بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ya kuendeleza sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hii ni darsa ya nne, ni wiki ya nne, na inastahiki kabisa ikiwa mwezi huyo ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kumfuata na kumpenda ni mpaka tumjue vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaamua tuifuatilie ama tufuate maisha yake kutoka kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi mpaka kuondoka kwake duniani. Tulisema ukitaka kumzungumzia kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naweza maisha yangu mimi nizungumzie sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisifanye darasa yoyote, maisha yangu mpaka yamalizike na bado sijamaliza kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule shairi akasema, ile bahari ikawa ni wino yaandikiwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahari itakauka na bado sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaendelea. Naam, tulimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa, kupata shida kwamba amezaliwa ni yatima, kulelewa na mamake, babake kufa na yeye yuko tumboni. Tuwapitia haraka inshallah pata kuendelea. Mamake kumlea mpaka miaka 6, pia yeye kufa. Babu yake Abdul Muttalib kumlea akiwa na miaka 6 mpaka miaka 8 na yeye kufa. Alafu akalelewa na ammi yake Abu Talib mpaka alipokuwa mtu mzima, akamfundisha kazi na akawa mwenye kumwozesha na kuendelea na da'wa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa miaka 35 akawa mwenye kusaidia kuliweka jiwe la Al-Kaaba. Pokuwa watu wanateta, akawaambia tuwekeni juu ya kitambara kikubwa wote tubebe tupate ile sharafu. Akiwa miaka 40 alipatiwa risala baada kwamba uchafu umeenea kwa wingi, alipatiwa risala ya Mwenyezi Mungu kutaka ile rahma yake kuwateremshia, baada watu kwamba wanauana, wanaua watoto wao wa kike, wanadhulumiana, wanafanyana khiana, dhulma zimekuwa nyingi, pombe na mariba na zinaa na zote. Mwenyezi Mungu akataka kuteremsha rahma yake, akasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ilhali kabla ya hapo, kabla kutimilizwa mtume, la fi dalalin mubin, upotevu ambao ni dhahir, machafu yalioenea. Lakini laqad manna Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema aliwatendea mema waumini kwamba amewatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao mkimfuata moja kwa moja mtakwenda peponi. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata risala alipata challenges na shida, akawa dawa yake ameanza kisiri. Aliposilimu Sayyidina Umar na Sayyidina Hamza alipata nguvu ya kuifanya dawa yake openly kidhahir. Walikwenda kwenye Al-Kaaba kuswali mara ya kwanza masahaba, na yeye akaendelea na dawa yake mpaka mwaka wa saba. Mwaka wa saba walikubaliana wale kabila za makafiri za Kureishi tuwakate Waislamu kabisa, wasinunue kwetu, tusiwauzie, tusifanye biashara na wao, tuwakate kabisa.
Kawa ni muda wa shida sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ya miaka 3, mwaka wa 7 wa da'wa wa bi'tha mpaka mwaka wa 10 sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni tabu sana. Watu kidogo walioingia kwenye Uislamu na wengi maskini walikuwa wakila manyasi, manyasi, chakula hakuna, waenda kununua dukani huuziwi. Baada hapo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake alomzalia watoto 6, Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, mama yetu, alikuwa pia amefariki dunia baada hizo shida ndefu hizo, amefariki dunia, ambaye akimlinda na kumpumbaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani na njiani alikuwa akilindwa na maadui na Abu Talib ami yake, na yeye pia walikufa mara moja, muda mchache alikufa huyu, mwingine akafuatilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachwa kwenye shida kubwa sana nyumbani, shida kibao, watoto peke yao, mama amekufa. Njiani makafiri walikuwa wakitaka kumsumbua, ami yake akisimama kwa zuia, na sasa na yeye pia amekufa. Imekuwa taabu kufanya dawa Makka. Akajaribu kutoka kwenda Taif kufanya dawa, tulisema akawa mwenye kupigwa na kuumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu yamtiririke, na akatoka. Baada ya kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akampa rihlatul Isra'i wal Mi'raj, kupelekwa kusalisha mitumi, kupelekwa mpaka mbinguni kuona mitumi wengine, kupelekwa mpaka mbingu ya saba, kupelekwa ila Sidratil Muntaha, kupewa kukutana, manake alizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipelekwa peponi, alipelekwa motoni, kuona yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ameona baada hawa kwamba amemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokotoka Taif alimpa majini kwamba walimmuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kueleza kisa cha Isra na Mi'raj, na swala alipewa sala 50 ambazo zimepunguzwa mpaka 5. Akija kuwaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuwa wenye kumkataa na kumsumbua. Baada ya muda akapanga watu wa Madina walikuja nyakati za haji kufanya haji. Kabla ya Kiislamu ilikuwa haji toka zamani, walikuwa wamekuja nyakati za haji kufanya haji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kufanya da'wa kuwapata wakasilimu kiasi kadhaa, hawakufikisha 10, na wakaenda Madina wakafanya kazi ya da'wa, wakasilimisha wenzao. Mwaka ujao walikuja na wenzao wakawa 10, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana nao akawafuatilia. Sayyidina Mus'ab ibn Umair alikwenda Madina kuwafundisha Qur'ani na kufanya da'wa. Kwenda kule wengi walisilimu. Mwaka wa tatu walikuja watu takriban 70, na wanawake wanaume walikuja wakati wa haji. Alikutana nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakampromise kwamba akienda Madina watamlinda, watamhifadhi, watamsaidia, watampa protection ya kufanya kazi yake. Baada ya hapo kuona shida zimekuwa nyingi Makka, akawaamrisha masahaba zake kuhama Makka kwenda Madina. Kabla ya hapo walihama kwenda Habasha, wengine walirudi alafu wakafanya hijra ya pili ya kwenda Madina. Masahaba wakawa wenye kwenda na kwenda kisirisiri. Simba peke yake ambaye alikuwa haogopi yoyote, Sayyidina Umar, alikwenda na upanga wake kwenye Al-Kaaba, akawaambia, enyi wanaume Makureishi nyinyi, mimi natoka kwenda Madina. Yoyote anajisikia ni mwanamume kweli, ataka watoto wake wafanywe yatima, anifuate nyuma. Mimi sijifichi fichi, mimi ni Umar. Akatoka anangojea kama mwanamume yote atajaribu, nani atamweza? Hakuna yoyote alijasiri kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyo Saidina Umar, hakuna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Umar, vile hawa watu kuogopa shetani akikuona njia hubadilisha njia, hukuogopa Umar. Shetani humuogopa Saidina Umar radhiyallahu anhu wa ardah.
Alafu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada masahaba zake wengi kwamba amekwenda Madina, aliamrishwa pia kufanya hijra, kwenda hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa waliamua, waliposikia hizi habari na nini, waliamua kufanya mambo matatu. Walikutana makafiri wakasema, Mwenyezi Mungu alisema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk. Wakufanyia haya mambo matatu. Walikuwa kwenye discussion zao kwenye Darun Nadwa, makafiri walikutana, na mmoja wao aliokutana nao alikuja kwa sura za kizee, ni shetani Iblis. Iblisi alikuja kwa sura za kizee hivi kuwapa nasiha na yeye pia kutoa maoni yake. Hawa aliposema kukumfunga, akasema si vizuri, atatoka alafu ataendelea kumtoa, atarudi, atakwenda kule kufanya jeshi, kumua hapo sawa. Wakampangia, akaambia sasa mkitaka kumua, na yeye pia kabila yake ni kubwa, mtakuja kulipizwa. Akiwa ni kijana fulani alimua, atatafutwa, mambo yatakuwa ni makubwa. Tufanye hivi, vijana wengi wachukuliwe, wachukue panga zao, wamzingire. Wakianza kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumua, wamuue wote, kila mmoja mpige, sijulikane nani amempiga, amalizwe hivyo. Kishamalizwa, hizi shida zimemalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wayamkuruna, wanafanya vitimbi zao na plani zao mbaya. Wayamkurullah, Mwenyezi Mungu anazifuta na aziharibilia mbali zile plani zao, ana plani zake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wallahu khairul makirin, na Allah ndiye bora wa mwenye kuwa na plani mzuri ya kuzivunja zile vitimbi zao makafiri. Alimteremshia Sayyidina Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kutoka, na alikwenda akamwambia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu saa za mchana kwamba nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nihame hapa sasa niende Madina. Na Sayyidina Abu Bakr kwa mapenzi mengi, na akamwambia mimi nataka pia as-suhba, nataka nikufuate wewe ya Rasulullah. Akamwambia laka suhba ya Abu Bakr, unayo utafuatana na mimi kwenye safari kama hii, safari ambaye makafiri waliamua kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya nyumba yake, kwenye nyumba, na wamemzingira vizuri, na yeye alikuwa na Saidina Ali ambaye alikuwa akimlea kutoka udogoni. Akamwambia, ewe Ali, haya makafiri wameamua kunifanyia haya mabaya na mimi nina amana zao. Yeye alikuwa akiitwa as-sadiqul amin, mwaminifu wa daraja ya juu. Wale makafiri wale maadui walikuwa hawaaminiani wao kwa wao, amana zao wamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzilinda. Mtu ana mali yake, ana dhahabu zake, ana amana zake, anajua zikienda kwa Muhammad ziko salama, nitazipata salama. Akizilinda huku wamempangia kumtaka kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alimwambia Saidina Ali rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu wa karramallahu wajha, akamwambia hichi kitanda changu lala wewe, waone kwamba mimi niko bado, mimi nimeamrishwa kutoka. Na hapo angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni simba, maadui amesimama wote, ameshika mapanga, wanataka kukuua. Mwanzo Saidina Abu Bakr mapenzi, yuko tayari kwenda kwenye safari hiyo ambaye aweza kufa. Saidina Ali mapenzi, kwenye kitanda ambacho yatafutwa mtu kuuawa, lala wewe, waweza uawe wewe. Yuko tayari, amejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akalala. Sababu gani alimwacha Ali? Akaambia hawa hawa mimi nina amana zao, sitaki nikimbie na amana zao, nataka ukae nazo, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, wenyewe waregeshe amana zao, alafu ndio nifuate nyuma. Angalia rahma. Yeye wao wanamtafuta kumwaliza, kumua, yeye wafikiria vipi nitaregesha amana zao. Na huyu Saidina Ali mapenzi aliyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema wewe una wazimu, nikapande mimi hicho kitanda, je nikifa wakinivamia mimi, wakinishambulia mimi kuniua?
Hapo nakupenda yote, lakini siko tayari kuwa la kalla wallahi. Akamwambia naam, sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Alikuwa tayari. Akapanda kwenye kitanda akamwambia, ukimaliza na wewe pia utatufuatilia nyuma. Na walipo wako nje, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Mwenyezi Mungu kuambiwa, chukua mchanga, pita mbele yao uwajaze kabisa. Kwenye suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan, tumeweka mbele yao kama ukuta, tumefinika. Wa min khalfihim saddan, ni kama ukuta. Faaghshaynahum, tumewafinika. Fahum la yubsirun, wako hapo macho yako hayaoni. Akachukua akajaza jaza mchanga huku na huku. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka zake, ashapanga plani na Saidina Abubakar, ngamia zishapangwa. Huyo wakaanza na safari yao kwenda Madina. Hawa bwana wakubwa wanangojea, wanajua Mtume atatokezea, hatoki, hatoki, hatoki. Mara wakiingia mwanzo wanajiona tayari michanga michanga, kuna nini tena? Huyu akijiangalia mchanga mwengie zake na yuko wapi huyu? Akiingia wanajua amemhakikisha yuko ndani ya nyumba, nyumba ndogo. Wakimwangalia kumchungilia, yuko amelala, hatoki, hatoki. Akimvamia kuingia kutaka kumua, mara muona ni Saidina Ali. Yuko wapi? Ametoka kitambo. Pita wapi? Mbele yenu, mbele yenu. Wakaamua sasa, akasema ametuacha. Iblisi amemwambia sasa, akiwa amekwenda akahama, atapata nguvu kuja tena kuwavamia na nini. Sasa wakasema mambo mawili, mwenye kuleta kichwa chake ama mwenye kuleta habari yuko wapi, atapewa ngamia 100, ambazo ni leo ngamia 100 ni nyingi. Siku hizo ni ngamia 100 ni nyingi sana, ni mamilioni. Mwenye kuleta habari mtume yuko wapi, ama amlete maiti yake, atapata hizi ngamia 100. Subhanallah, maskini ataka kuwapeleka peponi, maskini hataki dhulma, maskini ataka watoto wanawake wasizikwe, maskini ataka masanamu yasiabudiwe, aabudiwe Mwenyezi Mungu. Huku wanampiga Taif, hapa wanataka kumua, kumtafuta, kumtoa kwenye mji wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka akauangalia mji wa Makka, akaambia, ewe Makka, wewe ni mji mtukufu ambao wapendwa sana na Allah na wapendwa sana na kupenda sana ewe Makka, lau si watu wako mimi singetoka, mimi singetoka. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na huzuni zake, akaenda kwenye safari zake, na huku wanamfuata nyuma kumtafuta. Kila moja ana hamu, makafiri alikutana, kila moja ana hamu ya ngamia 100, mamilioni, tapata vipi mimi, tapata vipi? Wakakimbia na mafarasi zao. Moja kwenye makafiri ambaye anaitwa Suraka akafuata nyayo za hizo ngamia, pap, akaona yule pale Saidina Abu Bakr as-Siddiq na Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko kwenye farasi yake. Haya, mimi nimepata. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea dua yule farasi akaanza kuzama, na yeye mwenyewe juu yake anamezwa na ardhi, yuaenda huyo akasema, basi tosha ya Rasulullah, simwambii yoyote, niwache nipate salama yangu niregee, simwelezi yoyote uko wapi, simwelezi yoyote. Baada ya kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utapewa zawadi kubwa ikiwa hukuwaeleza. Baada ya kurudi amesilimu Suraka, na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na kazi yake, na wakaingia kwenye Gharu Thawr. Gharu Thawr ni si mbali sana na Makka. Aliposikia habari vijana wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Asma alikuwa amebeba mimba, akipanda kwenye majabali hayo yote kuwapelekea chakula. Muhammad ambaye ni kijana wa Sayyidina Abu Bakr akienda kuchanganyika na kama kafiri polepole usiku, akija kuwaletea habari, wanasema hivi, wanapanga hivi, wanapanga hivi. Wameingia kwenye ghar, kwenye ile pengo, waliingia ndani. Mpaka leo ukienda utaona. Kabla ya kuingia, Sayyidina Abu Bakar akamwambia, ya Rasulullah, niache mimi niingie nisafishe, ni kwenye ndani ya majabali hapa, waweza kuwa kuna chochote ndani.
Kwenye mapenzi mengi, kama kuna kitu kinipate mimi ya Rasulullah, si wewe. Akaingia, kulikuwa na matundu matundu, akachukua shali chake akawa mwenye kufinika hapa, kufinika hapa, kikata afinike hapa, mpaka tundu la mwisho kimeisha, nguo yake imeisha, akaufinika na mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Sayyidina Abu Bakr akaufinika na mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kulala kupumzika kwenye mapaja ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya hapo akawa mwenye kulia Sayyidina Abu Bakr ghafla, kile tundu ambaye ameifinika na mguu wake imeingia nyoka kuanza kumuuma Sayyidina Abu Bakr, yuamuma na huku hakuruka hata kidogo. Kwa mapenzi mengi alikuwa na Mtume, hataki amshtue Mtume sallallahu alaihi wasallam kuruka kwenye usingizi, na akawa mpole kabisa, na huku yualia kwa maumivu, yale matozi yakaenda kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiamka akamwambia Abu Bakr, una nini? Akamwambia ya Rasulullah, naumwa hapa mimi na nyoka. Mapenzi kiasi gani? Nyoka huyo hapa. Sisi tulisema kama ni Ijumaa hapa ghafla ameingia nyoka na imamu yatoa khutba, wallahi atabakia peke yake, na yeye pia atakimbia. Yeye pia atakimbia kama nyoka huyo huyo, watu watakimbia. Sayyidina Abubakar ambaye nyoka huyo, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akawa usingizi wake wamharibikia, wacha aniume mpaka achoke, huku matozi tu yanamshuka, harushi hata mguu. Kwa ajili ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alala kwenye mapaja yake. Lakini rahma na pawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia amekuuma wapi ya Abubakar? Akamwambia ni hapa. Akamtufia kidogo, mfanya hivi, akamwambia haya yameisha. Sisi leo nyoka akakuuma, utakwenda zile sumu inapanda, ikipanda kama ukatwi kama ufanywi unakwenda. Lakini pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsomea akamfuta hivi, mara moja yale maumivu yote yalikwenda. Siku tatu wanajificha pale, watafutwa kuuawa. Walifika wale makafiri na wafarasi zao mpaka pale, kuja mpaka pale. Ankabut aliweka matandu yake kufinika finika. Njiwa alikuja kuzaazaa pale na mayai zake kuonyesha kwamba hapa hakuna chochote. Wengine wanasema tuangalie hapa, hakuna chochote hapa, uone wewe matandu manini, njiwa zimezaa hapa, twende. Sayyidina Abu Bakr alikuwa na hofu kusema ya Rasulullah, wakiinama tu hivi wanatuona. Akamwambia ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe una nini Abu Bakr? Kiwa sisi tuko wawili watatu ni Mwenyezi Mungu atulinda, hata usibabaike. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wako kwenye ghar, gharu Thawr. Idh yaqulu li sahibihi, sahibu yake nani? Ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Unaambiwa wewe ukimkataa sahaba yoyote waweza kuwa ni madhambi, lakini ukamkataa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu utakuwa umekufuru, kwa ajili ametajwa kwenye Qur'ani. Ha? Ametajwa kwenye Qur'ani, idh yaqulu li sahibihi, rafiki yake kabisa, la tahzan inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Ukimkataa Abu Bakr umekataa Qur'ani, ukikataa Qur'ani umekataa Uislamu. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo hata hawakuinama wala nani, wakaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam polepole akaendelea na safari yake, safari mrefu, na akakutana na Ummi Ma'bad, tutakuja kueleza njiani, na alifika pale, alikaa masiku kadhaa, akajenga msikiti wa kwanza wa Uislamu ni msikiti wa Quba.
Uliojengwa. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakr akapanda farasi yake, wakaanza kwenye kuendelea safari yao ya Madina, wakaenda na kukaribishwa na talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i. Wajaba ash-shukru alaina, yatupasa tumshukuru, yatupasa tushukuru sisi. Ma daa lillahi da'i, huyu anatulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal mab'uthu fina, ewe mtume uliotumilizwa kwetu sisi. Jita bil amri almuta'i, umekuja na jambo ambalo tutakutii. Jita sharrafta almadina, umekuja ukaitukuza Madina ikapata thamani kubwa sana. Marhaban ya khaira da'i, karibu sana ewe mtu ulokuja kutulingania wanawake, wanaume, kwa matari, kwa nini. Akakaribishwa, watu wakacheza mji mzima, walitoka kumfurahikia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kila mmoja yatamani yule ngamia alompanda Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuke kwake nyumbani. Kila mmoja, ya Rasulullah kwangu, ya Rasulullah kwangu. Kule Taif walimkataa, huku wanampigania sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akaambia huyu ngamia ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, atakwenda wapi? Mwacheni tu nyinyi, mwangalieni tu. Akaenda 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 mpaka pale karibu na msikiti aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari. Pale pale akaketi pale, akasema hapa ndio hapa. Baada ya masiku kidogo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kujenga msikiti. Alijenga msikiti la kufanya, alikuwa amewafanya ndugu watu wa Maka, almuakhat baina almuhajirina wal ansar. Hawa watu wa Maka na Madina, akawa ameambia watu wa Madina maansar, kila mmoja amchukue ndugu yake awe ni ndugu yake, unacho mfanyishea, msaidiane, kila mmoja. Saidina Abdurrahman ibn Auf alikutana na sahaba wa Madina, akamwambia mimi ni kwenye matajiri wa Madina, pesa nyingi nazo na wake zangu hapa, mchague ni yupi utampenda, nimwache nikuachie wewe. Mapenzi waliojazwa kwenye moyo zao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mali yangu wewe chukua nusu na mimi nichukue nusu. Leo Waislamu wakisumbuka, wakiteseka kwenye mashida na vita na nini, hakuna mtu yoyote anajitolea ingalau hawa mayatima waliobakia na mimi niwasaidie. Watawachwa kwenye matenti na barafu na shida na kuteseka, hakuna yoyote atajitolea na yeye kuwasaidia ndugu zake Waislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu. Lakini utaona hakuna yoyote siku hiyo, hakuna wale walitoka ni marefugee kwenye mji wao kabisa, walifukuzwa Maka, waliwacha mali zao, mapesa zao, mabiashara zao, majumba zao, walipokonywa wakaenda zao, wakaenda kule hawana chochote, maskini. Lakini watu wa Madina mpaka leo, nenda Madina utaona ni watu wazuri, maansar ni watu wema walompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Wewe ukienda ukiangalia watu wa Maka na Madina wako different. Watu wa Madina mashaallah, wenye kukaribisha, wenye kupenda, wenye makarimu. Na wa Maka utajua wengine subhanallah, acha tusiseme wengine mpaka leo utajua kuna wengine, Allahu akbar, si sahali. Ni kweli walimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam muakhat, Abdurrahman ibn Auf akaambia barakallahu laka fi ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akutilie baraka ndugu yangu kwenye mali yako na kwenye familia yako, usimwache wake zako ukanipa mimi mke wako wala mali yako, nionyeshe na mimi soko iko wapi nianze biashara. Akaanza biashara, kufanya biashara na biashara, akawa kwenye matajiri wakubwa wa Madina Saidina Abdurrahman ibn Auf, ambaye alikuwa ni kwenye wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Leo insha Allah tutazungumzia rahma.
Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka na mu'jizat. Kuna mambo yalioonekana yakatokea kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba yeye ni mtume. Na wiki ijao tutamalizia na kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tumalizie darsa yetu ya sera, tutaangalia vile aliishi Madina na zile ghazawat, vita alopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alivyotoka Makka kwenda kuikomboa na kuishika alivyotoka Madina na jeshi lake akaenda kuichukua tena Makka, kuisafisha yale masanamu na kufanya yote. Sasa rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa watu wote, hakusema lilmuslimin. Wewe tumekutumiliza ni rahma kwa watu wote, Waislamu na makafiri, wanyama na kila kitu, wewe ni rahma kwao. Na yeye alisema innama ana rahmatun muhda, I am a gift from Allah, mimi ni rahma niloletwa kutoka kwa Allah kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma yake kwa ummati wake, tulisema kulia kwake kwa wingi saa zote, kusema ummati ummati, kuombea dua ummati wake kwa wingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shifaa yake siku ya Kiyama kwa ummati wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara moja alipomwona Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko yosoma Qur'ani, mara akaanza kulia, akamtumiliza Sayyidina Jibril, akamwambia nenda kwa Muhammad kipenzi changu, muulize una nini na ilhali Mola yajua. Akamwambia una nini ewe Muhammad? Akamwambia itakuwaje hali ya ummati wangu? Ummati wangu nikiondoka itakuwaje hali yao hapa, hali yao kule siku ya Kiyama itakuwaje? Akamwambia, akaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, Muhammad anasema hali ya ummati yake itakuwa vipi? Awalilia ummati yake, ummati ummati. Akaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna sanurdika fi ummatik, tutakuridhisha kwenye ummati wako, wala nasuuk, wala hatutokutendea mabaya kwa ummati wako. Ndio kwenye sura Duha alisema nini? Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa, akupe, akupe kwa ummati wako mpaka uridhike. Alisema na mimi sitoridhika mpaka kuhakikisha ummati wangu wako sawa. Siku ya Kiyama wa kwanza kufunguliwa mlango, malaika yule yuko kwenye mlango wa pepo Ar-Ridwan, atakuwa wa kwanza anasema nimeamrishwa nisimfungulie yoyote mlango wa pepo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni wa kwanza. Anapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe Muhammad? Naam, nimeamrishwa huyu mlango wa pepo nisimfungulie yoyote isipokuwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mahali utaona la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupewa na kufunguliwa mlango wa pepo, hayuko tayari kukimbia kwenye raha na starehe za pepo, yuakimbilia tena ummati ummati. Wangapi bado wako motoni? Yuaenda yuamsujudia Mwenyezi Mungu tena, amuombe tena shifaa kwa ummati wake, aambiwe nenda motoni watowe, awatowe tena waliofanya madhambi na manini, awatowe apeleke peponi, amlilie tena. Maanake alisema sitoridhika mpaka kuhakikisha nimewachota wote. Akaambiwa nenda ukamwangalie yoyote alosema hata la ilaha illa Allah mara moja, towe, asibakie motoni. Yoyote mwenye imani kadri ya mithqal dharra, kiato kidogo kimchanga tu ambacho hata macho akioni, kama ana imani ndani alimwamini Mwenyezi Mungu, yuko motoni, nenda kamtoe mpeleke peponi. Baada ya kupeleka wote, ndio sasa aende na yeye atafute familia yake, aende kwenye starehe zake na raha zake. Ndio Saidina Ali mpoulizwa, tueleze raha ya pepo nini, kuna raha gani mzuri ambayo iko peponi? Akasema hutosha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale, kwamba ukimtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda mara moja muona sallallahu alaihi wasallam. Ni raha iliyoje kwamba wewe ukitamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam waenda muona. Leo wewe twatamani Kwa mali yetu, kwa roho zetu, tulale tu mara moja haya macho yamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule hutotamani, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, nafsi zenu za tamani chochote. Huambiwi si time yake, amelala, yataka kupumzika, amechoka. Hakuna kuchoka, hakuna kulala kule, ni starehe. Atakwenda utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahma yake kwa umma wake ni nyingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sifa alompa majina ya Mungu alipewa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake, akaambiwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, shida zenu nini za muudhi, yuwapata stress mkipata shida, ama kama hamsilimu, ama kama yuwapata ma stress. Harisun alaykum, anapupa ataka nyote mwende peponi. Bilmu'minina, kwa waumini, raufun rahim. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, Ar-Rauf, Ar-Rahim, haya ni majina ya Mungu, lakini sifa zake nzuri za rahma, rafa, rahma nyingi, alipewa haya majina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu akasema kwenye hadithi yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lan tu'minu hatta tarahamu, hamtoamini mpaka mrehemeane. Na akasema innahu laysa birahmati ahadikum sahiba, na si kwamba masahaba akasema sisi urehemeana, lakini ya Rasulullah, kaambia si kurehemeana nyinyi kwa nyinyi, kila moja pamoja mtu hata si Islamu, si Muislamu kabisa, umrehemu, uwema, umuonyeshe mema, umtendee mema, apate kupenda Uislamu. Wale wasiokuwa Waislamu hawasomi Qur'ani ama hawasomi hadithi wakazielewa ndio waingie kwenye Uislamu. Wakusoma wewe, wakuangalia wewe akhlaqi zako nzuri. Ikiwa akhlaqi zako mbaya, yaonyesha picha mbaya kwa Uislamu. Indonesia ama Malaysia upande ule, Waislamu leo wako milioni 300, 300 million. Unaambiwa ni watu walitoka upande wa Yaman, watu 9 tu maskini walikwenda kwa dawa, kwenda kufikisha Uislamu, hawakufika Uislamu kabisa, kwenda kufikisha dawa, kufanya dawa pale, wakaenda lugha hawazungumzi, hawaelewi, lakini hivyo hivyo kwa zile akhlaqi zao mzuri, pole pole kujifundisha lugha, pole pole kupa watu hadia, kuzungumza na watu vizuri, pole pole wakazoea lugha, wakaanza kusilimisha, na wale waliosilimu wakafanya dawa, wakaendelea wakaendelea mpaka leo watu milioni 300 kwa akhlaqi nzuri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi pia tukijipamba na akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi watapenda dini yetu kwa ajili ni akhlaqi nzuri. Mtu amekudhulumu wewe msamehe, mtu hakupi wewe mpe, mtu amekutenda wewe msamehe. Antuti man haramak wa ta'fu amman dhalamak, mtu amekudhulumu wewe msamehe. Hiyo ndiyo dini. Usidhulumu, usiibe, usile haramu, usile uchukue, usifanye zina, usile riba. Inna Allaha ya'muru bil adli, waadilifu, acha dhulma. Wal ihsan, kutendeana mema majirani, ahli zako, watoto wako, Waislamu, wasokuwa Waislamu, watende mema. Wayanha 'anil fahshai, machafu, wal munkar, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hayo mtu akawa yuaeleza vizuri sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakamuelewa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukajipamba vizuri na akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wanatamani hizi nuru ambazo tumezipata, neema ya la ilaha illa Allah. Wenzetu wengine wanakufa na hawakupata neema ya la ilaha illa Allah. Yatakana tuende mbio. Sayyidina Abu Bakr aliposilimu ameenda mbio kutaka hii rahma wapate na wenzake. Alimsilimisha Sayyidina Uthman radiyallahu anhu arda, alimsilimisha Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, aliwasilimisha masahaba wengine na wengine, kila moja akaenda mbio kufanya da'wa, kufikisha da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Rahma yake kwa wale ambao ni wanyonge madhaifu, wale wafanyakazi, wale kukusaidia manyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema saidianeni na wao, mukila mule na wao, muwavalishe na wao, muwasaidie. Lakini leo ukiona tabia zetu mbaya kweli, yule mfanyakazi mara nyingine hatosilimu, yuishi na sisi miaka 10, si Muislamu. Kwa zile tabia zetu mbaya hawezi kusilimu. Wewe imefika chakati ya chakula, tamwangalia zile zilobakia bakia zimechezewa chezewa na watoto, mpatie huyu. Utampeleka mbio kisahani chake mweke kivyake, choo mpeleke kule, hivi mfanye kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhaifu, watu ambao walikuwa nani, wale makafiri walikuja mara nyingine akamwambia, wewe kama taka sisi tusilimu, watu wenye sharaf, sisi watu waheshimiwa, ukitaka basi hawa madhaifu dhaifu waondoe karibu yako. Sisi kuonekana kuketi keti karibu na kina Bilal, kina Mus'ab, kina hawa wengine na nini, ni aibu kwetu. Alikataa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwapenda madhaifu, akiwapenda maskini. Anakuambia hawa wafanyakazi wasaidieni, ikiwa mmepata kazi za tabu msaidie, mule na wao, waonyeshe rahma, waonyeshe mapenzi, waonyeshe na wao wapende dini ya Kiislamu. Lakini vile tutawaita we mjinga, wewe umefanya hivi, wewe hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alipokuwa kijana mdogo, watu wanapelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi. Mamake alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sina cha kukupa, huyu kijana wangu akaye akutumikie wewe, akuwe khadimu wako. Sayyidina Anas alisema nimeketi takriban miaka 10 na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja hakuniambia kitu, kwa nini umefanya hivi, na kile ambacho sikufanya kwa nini hukufanya, hata siku moja. Anasema siku moja amenituma nikatoka nje, ni kijana mdogo, niaona vijana wanacheza. Anasema namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam pole pole alikuja kwa nyuma yangu, akaniambia, ya Unais, ewe Anas, mbona ni vipi? Sema kama sisi mtoto wako umemtuma, unamngojea, unangoja, unangoja kuja, unakwenda, yuko pale yuangalia mpira ama nini, moja kwa moja utampiga kofi huku afikiria amepigwa na shetani wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda amshike pole pole, ewe Anas, mbona ikwaje tena? Akasema, ya Rasulullah, nakimbia basi. Akakimbia akaenda. Asema sallallahu alaihi wasallam, niliishi na yeye hata siku moja kunitolea ujauri maneno, kwa nini umefanya, kwa nini hukufanya, kwa nini hukufanya hivi wewe? Sema alikuwa sijaona mkono wake kumshuma. Sema hakuna miski nzuri kama mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna nuru unaong'ara kama uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayatima alikuwa alisema wasaidiwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe aliamkia na uyatima, akasema ana wakafilu yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumwangalia kumlelea mtoto wa yatima tutakuwa peponi kama hizi vidole viwili, vidole hizi viwili. Ukitaka kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu, jirani, kama vidole hizi viwili, alionyesha hizi vidole viwili, akasema umwangalie na kumlelea na kumrehemu mtoto wa yatima. Al-armala, tulisema wanawake waliofiliwa na waume zao, walioachwa, wana watoto, hawana mwenye kuwasaidia, ukajitolea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kujitolea, as-sa'i ala al-armala, wajani hao wenye kujitolea kuwasaidia wanawake kama hawa wenye watoto mayatima na walmiskin, wenye kuwasaidia watu maskini, kalmujahidu fi sabilillah, ni kama mtu aliyokwenda jihadi. Au alqaim al-layl, mwenye kusimama thawabu zake ni kama atapewa mwenye kusimama usiku kumaabudia Mwenyezi Mungu.
Wasaimi nahar, na mchana unafunga, utapata thawabu usiku mzima maabudu Mwenyezi Mungu, mchana mzima wafunga, na kama mtu aliyokwenda jihadi kuwarehemu watu wanawake ambao waliwachia watoto maskini, hawana pa kuelekea, hawana mtu wa kusaidia, ukajitolea lillahi taala, ukawa mwenye kuwasaidia, Mwenyezi Mungu kwa ile rahma na yeye pia atakurehemu. Rahma yake kwa wanawake, alikuwa ni rahim. Wanawake wakizikwa hai, mtu akizaliwa, idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, mmoja wao akiambiwa kwamba ni mtoto wa kike utamzaa, walikuwa wanaingiwa na mahasira na manini, wakienda wakawazika hai. Anachimbiwa kitoto maskini, kinachimbiwa kinatiwa na hiku utalia manini, kizikwe kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akabadilisha. Hakuna dini iliyomtukuza mwanamke kama dini ya Kiislamu, lakini wenye kutaka kuifanya opposite hukuonyesha opposite picture. Dini ya Kiislamu ilimheshimu mwanamke, akasema mama yenu pepo hamupati, iko chini ya miguu yao, aljannatu tahta aqdami lummahat. Sharafu gani? Wewe ni mwanamume, wewe ni president, wewe ni nani, huyu ni mamako, pepo yako imetiwa chini ya mguu wake. Manake uiname kuipata, mpaka uende mbio kuipata. Mama aliheshimiwa hivyo. Mwanamke akiwa ni mama amepata heshima hiyo, Uislamu umempa. Akiwa ni mke, unaambiwa wewe sala yako moja, sala yako moja ya yule alooa na yule hakuoa, zako yule asali mara 70, wewe yake huyu hakuoa, huyu alooa. Mwanamke ni sababu ya kumkamilishia dini yake, nusu ya dini, nusu ya dini. Akiwa ni bibi atakukamilishia nusu ya dini yako, na akiwa ni binti atakuwa ni sababu ya wewe kuokoka kwenda motoni, kwenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa mwenyewe rahim kwa wake zake, akasema khairukum, mbora wenu kabisa. Ukataka kumjua nani mbora kwa Mwenyezi Mungu anapendwa, khairukum li ahlihi. Ujiangalie wewe ahli yako, mke wako anasema nini kuhusu wewe. Wa ana khairukum min ahli, na yeye akasema na mimi li ahli, mimi pia ni mbora wenu kwa ahli yangu. Wa ana khairukum li ahli, na mimi pia ni mbora zaidi kwenu. Sayyidina Aisha alisema nyumbani alikuwa akisafisha, akiosha, akifua nguo, akisaidia. Leo utaonekana si mwanamume mkamilifu wewe, ukaonekana hata nyumbani bibi wapika na wewe amsaidia kukata vitunguu huku, ama wewe mwambia wewe waendelea, maskini umechoka, na mimi hizi vyombo kidogo acha nikusafishie mimi, ama ukasaidia watoto kuwasafisha na nini, utaonekana si dume la kweli wewe, eh? Alofanya hayo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na rahma kwa watoto, akiwa kuwabusu kwenye sala huku yaswalisha, akisikia sauti ya mtoto yalia, hata kama ana nia ya kusoma Qur'ani ndefu, aya ndefu, sura ndefu, alikuwa akipunguza kwenye sala. Vijukuu zake wakimpanda kina Saidina Hasan, Saidina Hussein, wakimpanda kwa nyuma hivi.